Lakini sasa nilichokifanya, aliposema nikaingia chumbani, kwa jina la Yesu nafuta. Mimi si wa kawaida. Nilikuwa na tabia kuangalia kwenye kioo. Mimi naitwa Gadi na yule ni yule. Ha? Sasa unaambiwa eti kwani wewe umekuwa yeye? Wewe uko peke yako, uliumbwa peke yako. Unanielewa wewe? Sasa unaambiwa, wewe biashara yule alishindwa. Walisema alikufa bila kujenga. Walisema alisimama kwenye wokovu akaangushwa kwenye wokovu. Wewe utafika wapi? Mwambie yeye ni yeye na mimi ni mimi. Unasikia? Wewe na yeye. Sasa unasikia kushinda shinda, unalia. Wewe hautakiwi hivyo. Wenye moto wa Mungu hawaangalii kushindwa, wanaangalia ushindi. Hata matatizo yanapoinuka, kwa sababu ya moto wa Mungu alionao, anaona kushinda, anaona kuinuka, anaona nguvu, anaona msaada wa Bwana. Halafu anaangalia, anasema Bwana ameniambia nisiogope kwa ajili ya hao, atanipigania. Maadui watanyamaza kimya, maadui watashindwa, maadui watafeli, maadui hawatasimama. Huyu ana moto wa Mungu huyu. Napenda watu wawe moto wa Mungu hapa. Haleluya. Hey, ushindi. Leo nataka nikuinue kwa jina la Yesu imani yako. Anza kuona ushindi juu ya tatizo lako, anza kuona ushindi juu ya maadui zako, wale anza kuona ushindi juu ya vita vile, anza kuona ushindi. Wewe sio mtu wa kushindwa, wewe ni mtu wa ushindi, asema Bwana wa majeshi. Yuko kwa ajili ya kupigania na kukuokoa. Watapigana na wewe, lakini Bwana anasema hawatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako una moto lao. Ukishaanza kuona kushindwa, anza kuomba moto. Mimi nakwambia ukweli, mwenye moto hawezi kuona kushindwa. Hata kama atatishiwa namna gani, hata kama atakuja sema, yaani wewe tutakufanya vitu vibaya. Ulimwengu anatazama anaona, hapana, mngejua niliye naye ni mkuu kuliko nyie. Shindi. Wewe kama ulitishiwa leo utapata moto wa Mungu wa ajabu. Wote mtakuwa mnakimbia namna hii. Kwa nini moto wa Mungu uko ndani yako? Pokea moto wa Mungu wewe. Pokea moto wa Bwana. Pokea moto wa Mungu. Semeni amen, upokee moto.